Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Beta ambacho haikifanya Yanga kila kwenye turnover, Simba akiwa na mpira, turnover maana yake kama Simba ana mpira akiupoteza, Yanga ndo amefanya turnover. Kwa anavyokuja katika kila turnover kuna space kubwa sana. Kipindi cha pili kwangu mimi unaangalia ile mechi afu unasema Simba kweli walikuwa wanashambulia, lakini unaangalia unasema wapi Simba wanapata goli, kwa sababu hakuna runners. Boko yuko mbele, si Chama, si Miquissone, si Morrison ambao walikuwa wanakimbia mbele zaidi ya Boko. Wote wanataka mpira mguuni. Kwa kama wewe Zawadi, kama wewe Mukoko, sijui Job nani, kila kitu kinatokea mbele yako. Muulize mchezaji yote anayelinda, tutacheza hata siku mbili mfululizo.
Alivyoingia Lali ndo alikuwa anajaribu kufanya hivyo. Rally Bwalya kujaribu kuchip behind the defenders.
Yes, alikuwa anapiga forward pass nyingi. Defense, lakini wengine wote
Ndo mara nyingi sana.
Na hiyo inaonekana
wanataka mpira hapa mbele.
Lali alikuja akawabadilisha sana mpira.
ilikuwa ni plani, ilionekana ni plani ya Simba baada ya kuona first half mambo yalikuwa
Kwa sababu Nyoni alikuwa apeleki hivyo, wao
Nyoni
yako tofauti.
wakamuingiza Lali makusudi.
afanye hivi. Kwa sababu in short una viungo wawili wazuiaji, mmeanzisha mashambulizi, unatarajia mafullback high wamesogea. Mafullback wakisogea manake Miquissone na Morrison inabidi waingie ndani. Mmoja wa kiungo wako katika wale wawili lazima asogee mbele. Akisogea mbele anamlazimisha Fei naye kurudi nyuma. Lakini matokeo yake Lwanga na Nyoni wote wakawa mbele ya Fei. Kwa hiyo Fei anajua wale ndo watu wangu wawili, no problem. Miquissone na Morrison nao wana drop. Kwa hiyo kama wewe ni Kibwana na Adeyum, no problem.
Nashangaa mwalimu wa Simba pamoja na kuwa na kikosi kizuri vile na hisia za kwamba wao ni beta zaidi uwanjani na watakuwa bora kuliko Yanga. Sijui kwa nini moja kwa moja aliamua kuanza vile. Sijui kwa nini moja, kwa sababu angeweza vile vile hata kuanza.
Well,
Kuna mechi, baadhi ya mechi kubwa nadhani hata za hapa Afrika aliwahi kuanza na Lali pamoja na Lwanga moja kwa moja
yeah, nafikiri alikuwa anahitaji kwanza control kwa sababu alifanya homework. Yanga katika mechi kama tatu kuna magoli nafikiri zaidi ya matatu manne.
katika Fei na Yakuba combination yao.
Yes, wamefunga kwenye quick transition, kwenye kasi. Kwa hiyo alihitaji watu wawili ambao wanaweza ka protect ile back four.
Sawa, mimi nataka kumuuliza Nasri jambo hapa, maana pia amekuwa kimya muda mrefu kuhusiana na kocha Nabi.
Hebu
Bila shaka tunampa pongezi kocha wa Yanga kwa mbinu zake ambazo zimewin, mwisho wa siku tunampata matokeo. Tunaweza kusema kwamba chemistry imekaa sawa sasa kwa upande wa Yanga, maana tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawatumiki sasa wanatumika na wamekuwa wakileta matokeo chanya.
Of course, yeah, alichokifanya Nabi kwanza ni kutengeneza mfumo ambao anaweza kupata ubora wa kila mchezaji, na hicho ndo kitu ambacho anatakiwa akifanye mwalimu. Ukifanikiwa kufanya hilo, maanake utapata improvement ya mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga kwa siku za hivi karibuni, unaweza kuona viwango vyao vimeimarika sana. Mwangalie Faisal, kwa muda mrefu makocha ambao wengi waliopita pale Yanga walikuwa wanamtumia kama holding midfielder, lakini toka Nabi aje unaweza kumuona amemsogeza mbele, anamtumia kama advanced midfielder na amekuwa anamlipa. Amekuwa na assist lakini hata amekuwa anafunga. Mechi dhidi ya Simba hakuassist, lakini unaweza kuona mchango wake uwanjani ulikuwa mkubwa, na hata kwenye kuzuia alikuwa anazuia, lakini ukimhitaji kwenye ku create chance alikuwa ana create chance. Kuna muda alimpasia pasi nzuri sana ya Kubason, alikosa tu utulivu, lakini ni chance ambayo labda Yanga aliweza kupata, wangeweza kupata matokeo. Na vile vile ni mwalimu ambaye anaweza ukampa timu alafu akafanya kazi na wachezaji wa aina yoyote kutokana na hao ndio waliopo nao. Unaweza kumwona Adeyum ni mchezaji ambaye labda hata wana Yanga wenye imani yao kwao ni ndogo sana, lakini angalia kwenye mchezo dhidi ya Simba, Adeyum nadhani alitoa zaidi ya 100% kwenye ule mchezo. Alitulia sana, alikuwa analinda vizuri. Of course akienda mbele kidogo anaonekana ended product yake sio nzuri, lakini kwa kiwango ambacho alichokuwa Adeyum na kile kitu ambacho aliofa kwenye ile game ya dabi bado ni kitu kizuri sana. Mwangalie Kibwana anazidi kuimarika haswa kwenye kuzuia, anazuia vizuri sana. Kuna muda alikuwa anazuia 1v1 alafu ulikuwa unamuona haendi kutako wala hadondoki. Ile ni silaha kubwa sana. Ukiwa una defend 1v1 alafu ukisema uslide tackling, maana yake ni kwamba ukiukosa mpira tayari mchezaji ambaye ulikuwa unamkaba yupo peke yake, yupo free. Ulikuwa unamuona Kibwana alikuwa hatako, japokuwa Morrison alikuwa anamjaribu kumlazimisha labda atako, lakini alikuwa anaendelea kusimama muda wote. Mwangalie Yakuba, nadhani Chini ya makocha wote Yakuba saizi unaweza kusema kama ndo amepatiwa ile free, amepatiwa role ambayo anaweza kuitumia ipasavyo na amekuwa anaonyesha ule mchango wake wote kwa 100%. Kwa hiyo alichokifanya Nabi kwanza ni kutengeneza mfumo ambao unaweza kumfavor mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, lakini vile vile amewasaidia baadhi ya wachezaji ku step up viwango vyao kwa muda mfupi. Angalia combination ambayo ameitengeneza Mwamnyeto pamoja na Dickson Job kuwazuia Simba kwa dakika 90 wasifunge goli ama washoot on target tu mbili peke yake kama alivyosema Anwar, sio kitu kidogo. Kwa hiyo Nabi amefanya kazi kubwa sana ndani ya Yanga.
Tukawasikilize mashabiki binti Mkata Shombo, alafu tukirudi tuende tukaangalia baadhi ya matukio makubwa ambayo yalionekana katika mechi hiyo.
Sure.
Kuna matukio ambayo watu walikuwa wanasema hapa ilikuwa penati, je, ilikuwa penati kweli? Hapa ilitakiwa itoke red card, je, ilistahili pengine? Na tumwangalie mwamuzi alilimudu pambano kwa kiasi gani.
Sawa, tuende tukapate nafasi ya kuwasikia mashabiki.
Matokeo ya mchezo wa leo ni mazuri kwa Yanga, lakini pia ni mazuri kwetu kwa sababu hajapoteza chochote. Ubingwa wangu uko pale pale. Yaani kilichobadilika hapa ni kwamba furaha ya wenzetu ni kwamba Yanga kamfunga bingwa. Kwa nini kila siku Yanga amfunge mwadui? Kwa hiyo siku zote mimi sina shida, niliwaahidi waandishi wa habari kwamba tarehe 3 nitakuja na koti na nimekuja nalo. Unaniona nimebadilisha na nina jezi blaza, natamba, na vimba kwa sababu ni bingwa. Sina kitu ambacho kinaweza kunibabaisha. Ni kwamba hii ndugu zetu ni kwamba wamemzuia mchezaji wao.
Tutarudi hapa baada ya kuwasikiliza Alaf ili tuweze,
Nafikiri hata mwamuzi naye alikuwa na, yani kama hakulimudu pambano vizuri hivi. Hata zile foul ambazo alikuwa amecheza John Bocco, kuna foul ambazo zilitakiwa at least basi yellow card, lakini kwa ile foul moja ambayo hata inatambaa sana clip yake kwenye
na nitaka niulize
Mkono umeblock pale, come on. Kwa hiyo lazima pia refa pia consider.
ila hiyo haizungumzi sana. Ile haizungumzi sana, nimeangalia kiukweli haina mjadala na kuna mtu mmoja amenitumia message akaniambia naona watu wanaangalia sana upande wa Simba kwamba walinyimwa penati, lakini Dar es Salaam Yanga Afrika nako ni kuna penati ambayo pia walinyimwa.
Yeah, it was kwangu mimi. Kwa sababu kile kichwa kilikuwa on target. Angalia hata movement ya Manula. Angalia movement ya Manula. Manula alikuwa anaenda ni sehemu ambayo ni on target. Kwa hiyo kama ilipigwa ni kichwa kilikuwa kinaelekea on target na mkono umeblock pale, come on. Kwa hiyo lazima pia refa pia consider. Kwa hiyo kama tutasema hiyo basi utasema Kaseke alivyomshika Morrison, Morrison alivyopiga ile cross kwa Dick Job. Kwa hiyo ya moja kwa upande wa Yanga kwangu mimi.
Kwa kulikuwa kuna penati mbili kwa upande wa Simba na moja kwa upande wa Yanga. Kwako Nasri Mkongwe, nitakuuliza mwamuzi alilimudu pambano, utaniambia unakubaliana, unaungana na kwamba zilikuwa ni penalty?
Unasema? Yeah, 100%. Ya Dickson Job ilikuwa penalty. Mkono kabisa ulikuwa unaonekana ulikuwa umekuja kwa umbali hivi kidogo. Lakini kama Kaseke alimvuta Morrison, alikuwa ndani ya penalty area. Nafikiri hata mwamuzi naye alikuwa na, yani kama hakulimudu pambano vizuri hivi. Hata zile foul ambazo alikuwa amecheza John Bocco, kuna foul ambazo zilitakiwa at least basi yellow card, lakini kwa ile foul moja ambayo hata inatambaa sana clip yake kwenye Instagram ni foul ambayo inatakikana kabisa red card.
Na nitaka niulize ilistahili?
Ukiangalia zile yale meno ya Njumi yameenda kukita kabisa kwenye mguu wa Mukoko, na kwa pale alipokita inawezekana labda hata angehatarisha usalama wa Mukoko. Kwa hiyo ilitakiwa iwe ni red card ama either kwa mbali kabisa iwe yellow card, lakini ni foul ambayo ilitakikana red card. Kwa hiyo kwangu mwamuzi alikuwa na makosa mengi sana.
Edo, mwamuzi kwako alimudu pambano, tumia hii. Alimudu mchezo kwa asilimia ngapi unaweza kumpa kwamba asilimia 60?
Naweza nikampa 60 tu mwamuzi. Penalty amezungumza vizuri Ambangile, na ile ya Yanga excuse kwa nini watu hawaizungumzi, I guess ni kwa sababu kamera za Azam hazikututendea haki. Kwanza hakukuwa na close up, yani hakukuwa na picha ya karibu.
Ya karibu.
Mara nyingi tulikuwa tunaona ile picha ya mbali.
Yes.
Alafu pili hakukuwa na kamera ya upande ule wa kule kuelekea kwenye, kwa sababu ulikuwa ni mkono wa kushoto. Sijui kama umenielewa, eh?
Yes.
Na kwa engo ambayo sisi tupo tulipaswa kupata na kamera ya upande wa mashariki ili kuelewa vizuri, na mtu ambaye aliiona kwa karibu zaidi ni Yakubu.
Mwingine, upande mwingine kule.